Tunaongeaga ongeaga stori zetu fulani, si ndio eh? Lakini stori hii haongelewi mtoto wa Azory, wala haongelewi mtoto wa Shirima, wala haongelewi mtoto wa Henry, anaongelewa kwamba ni mtoto fulani amefanyaje? Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni tangazo ambalo tutakwenda kujifunza leo, na wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kuna dogo moja ametrendi sana, alizaliwa juzi hapa, akafanya nchi nzima ikawa inaelekea hospitali moja pale. Bwana asifiwe sana. Sasa yule mtoto alizaliwa, na sisi sasa kwetu sisi ambao tuko hapa Mapinga Bagamoyo, kwa ajili yetu dogo amefanyaje? Amezaliwa. Juzi kuna dogo alizaliwa, anasema kwamba ni mtoto wa taifa, sijajua ni taifa lipi, lakini labda mimi wanitoe kwenye hilo taifa. Lakini mimi kwa ajili yangu mtoto amefanyaje? Amezaliwa. A child is born for us. This is going to be very good. Amen. Na hiyo ni tarehe ya leo, lakini nadhani imeshabadilika, imeshafika 15. Amen. Sasa tutaanza taratibu sana. Kama una kalamu na karatasi, naomba tu take note. Sesi upo eh? Baadaye kuna issue tutakuja kuendelea kuifanya. Mtumishi wa Mungu ameshaelewa ni kitu gani. Kulikuwa kuna unabii ulitolewa, ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 13, Biblia inasema kwamba naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? 14 anasema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. There will be a sign. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ishara itakuwaje? Anasema tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Ima. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu eh? Leo nitaenda slow fulani, la bro amenipa nusu saa, lakini tutaona itakavyoenda nayo. Amen. Tumesema kwamba kuna ishara tutapewa ili tusiendelee kumchosha yule ambaye ameandikwa pale juu, na ishara yenyewe kuna bikira. Tunapojua kwamba bikira ni mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume kabisa, lakini tangazo hili tunaambia yule bikira kama ambavyo nyinyi hamtegemei atapata mimba, na atapata mimba, ndani yake kutakuwa kuna mtoto mwenye jinsia sio ya kike ni wa kiume, na huyo dogo atakapozaliwa tumeshatoa na jina kabisa, ataitwa nani? Bwana asifiwe sana. Kitu akinaima wanavuruga vuruga sana, lakini tuendelee nayo hivyo hivyo. Ukisoma Mika anazidi kutoa unabii tena. Mika ni kitabu kimojawapo kipo katika nyakati za Agano la Kale, hatukisomi sana lakini kilitoa unabii katika sura hiyo ya 5 mstari wa 2, nasema kwamba bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zama za kale, tangu milele. Wasomaji wa Biblia wanajua kwamba nyakati hizi pia alikuwa anatabiriwa dogo fulani kwamba atakuja kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Twende taratibu tu. Sasa twende kwenye hilo andiko, alafu tutakwenda kwenye andiko moja la mwisho, tuelekee katika kujifunza kile ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia kwa leo. Anasema kwamba Kumbukumbu 18 mstari wa 15 anasema kwamba Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Huyu ni Musa alikuwa anapewa maelekezo kwamba ni unabii anapewa Musa nyakati za Agano la Kale kwamba atakuondokeshea nabii. Ni nani? Bwana atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Musa ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye. Sasa hii ni nyakati za Agano Jipya. Huyu Stefano anaandika haya maneno basically kupitia Luka, anarifaa kile ambacho tumekisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kwamba Bwana atakuondokeshea nabii miongoni mwako, naye atakuwa ni kama mimi, atakapokuja msikilizeni yeye. Sasa Stefano wakati anapigwa mawe katika sura ya 7 anasema kwamba Musa huyo ndiye aliyewaambia wana wa Israeli jambo gani? Kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo tutaiona baadaye, lakini twende hapa. Bwana asifiwe sana. Msingi wa somo letu unatoka katika ili andiko la Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 a na b. Isaya sura ya 9, Biblia inasema hivi. Sura 9 mstari wa 6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mnakumbuka kichwa cha somo watumishi wa Mungu eh? Sasa Isaya anaanza kutuambia kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje? Amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutakuwa na flow na hilo andiko, nikalivunja vunja kwa staili hii ifuatayo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa kwanza, kipengele cha kwanza cha huo mstari inasema, unaweza tukaizima kama inawezekana, kama hai affect sana. Mstari wa 9:6a anasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje? Amezaliwa. Biblia ya Kiingereza anasema for us a child is born. Huo ni mstari wa kwanza, amen. Andiko la pili, twende taratibu watumishi wa Mungu. Anasema kwamba kwenye nafasi ya pili aliandika kwamba kuna mtoto amezaliwa, lakini kuna kitu tulichokipewa. So kuna kilichozaliwa na kuna tulichopewa. Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, lakini tumepewa mtoto mwanamume. Sasa Biblia ya Kiswahili inatumia neno lile lile kwamba ni mtoto amezaliwa, ni mtoto tumepewa. Lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema for us a child is born, but unto us a son is given. So anatuambia kwamba kuna kilichozaliwa kinaitwa kitoto, lakini kuna tulichopewa kinaitwa son, kwa maana ya mwana kwa Biblia ya Kiswahili. Kwa hiyo shika kwamba kuna kilichozaliwa na kuna tulichopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena taratibu sana, nataka tuone hiyo difference. Yaani the difference between sisi kama kanisa na wale ambao sio kanisa, tofauti yetu ni katika kuelewa maana ya maneno mawili. Kwamba kwa ajili yetu kuna mtoto amezaliwa, lakini kwa ajili yetu pia tumepewa mwana. Kwa hiyo hatujapewa mtoto, tumepewa mwana, ila kilichozaliwa kinaitwa kinini? Kinaitwa kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende hivyo taratibu, watumishi wa Mungu, eh? Amen. Mstari unaofuata unasema kwamba yule mtoto aliyezaliwa na yule mwana tuliyepewa, anaanza kuelezwa CV yake. Anasema yule mtoto aliyezaliwa na yule mwana tuliyepewa, anasema uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. And the government shall be upon his shoulders. Yaani kwamba serikali yote ya mbinguni, huyo mtoto aliyezaliwa na yule mwana tuliyepewa, tunaambiwa uwezo wake kwamba ufalme wa mbinguni, ufalme utakuwa mabegani mwake yule mtoto. Sio kama mnafuatisha vizuri juu ya yule mtoto aliyezaliwa, ndio utakuja kuona tofauti aliyezaliwa juzi, aliye trend kwenye taifa, na huyu dogo aliyezaliwa hapa. Yule alizaliwa na huyu amezaliwa, lakini huyu amepewa kwa ajili ya wazazi wake. Ndio maana mimi hapa nilipo, unaweza ukaniona kama mtoto wako, lakini nikipata shida huo na uhakika kuna mama mmoja aliyenizamia atakuwa na uchungu kuliko wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasemaga uchungu wa mwana ujuae mzazi, si ndio? Eh? Sasa sio kila mzazi ana uchungu wa kila mtoto. Bwana asifiwe sana. So anasema kwamba uwezo wa kifalme wa yule mtoto utakuwa mabegani mwake. Hiyo ni jambo la pili. Yako mambo matano. Jambo lingine la nne anasema kwamba na huyu mtoto jina lake ataitwa, namba moja, anasema jina lake la kwanza ataitwa Mshauri wa Ajabu, the Wonderful Counselor. Huyo mtoto aliyezaliwa, yule mwana tulipewa, ambaye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, anasema kwamba jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Hilo ni jambo la kwanza. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili anasema huyo mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu. Unaona mambo yanavyozidi kwenda kuwa magumu, eh? Kuna mtoto amezaliwa, kuna mwana tumepewa. Uwezo wa kifalme wa yule mtoto aliyezaliwa na mwana tuliyepewa utakuwa mabegani mwake. Lakini majina yake yako manne. Jina la kwanza huyo mtoto ataitwa Mshauri wa Ajabu ama Wonderful Counselor. Jina la pili la yule mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu. Jina la tatu yule mtoto ataitwa Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hayo ni majina manne ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaomba tutayashika haya maneno, tutajifunza. Somo letu nasema kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ni somo ambalo mara nyingi tumezoea kulijifunza nyakati za Christmas. Amen. Sasa leo utakuja kuniuliza kwa nini, lakini nataka uelewe kwa nini somo hili ni vizuri kujifunza nyakati zote, sio wakati wa Christmas peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Anyway, nilikuwa natamani niweke hiyo difference. Ukiangalia ile picha pale inajaribu kutoa tofauti ya yale maneno mawili ya mtoto na mwana aliyezaliwa. Ukisoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 3 anasema kwamba sura ya 2 mstari wa 10 anasema kwamba malaika akawaambia msiogope. Kumbuka wakati huu kulikuwa kuna wachungaji wako makondeni, na wakati huo pale Bethlehem katika mji wa Daudi kuna mtoto amezaliwa. Sasa yule malaika akawaendea wale wachungaji kule makondeni, anawaambia kwamba malaika akawaambia msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itokayo kwa watu wote.
Bwana asifiwe sana. Hiyo furaha kwa ajili ya watu wote ni kwa ajili, anasema kwamba maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa mtoto. Sawa na Isaya alivyotabiri miaka zaidi ya 400 iliyopita. Anasema maana leo katika mji wa Daudi mtoto amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo, na hii ndiyo ishara kwenu. Mtakapokwenda hamtamkuta mwana, mtakuta mtoto kichanga kimelala na kinalia. Anasema kwamba mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kichanga, amelala katika hori ya kulishia ng'ombe. Watumishi wa Mungu, ile andiko tumesha kuliona, si ndio? Hapa wanaambiwa kwamba nyinyi nendeni kule Bethlehemu katika nyumba ya Daudi, katika hori la kulishia ng'ombe, mtamkuta mtoto amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtoto aliyezaliwa mtaona amevikwa mavazi ya kichanga. Kwa hiyo wale wachungaji wa makondeni walipokuwa wanatoka kule maporini kwenda Yerusalemu, kwenda Bethlehemu, huo na uhakika walivyoenda pale walikuwa wanatafuta kumuona ishara ya katoto kachanga kalikozaliwa kwenye holi ya kulishia ng'ombe. Yaani a physical being ambacho wanaweza kakaona wakakashika na wakasema huyu ni mtoto ambaye tumeambiwa amefanyaje? Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Lakini ukienda mbele kidogo unakutana na hii habari ambayo ilitokea pale wakati Yesu amekwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Ona sasa tofauti yale maneno mawili. Wakati huu tena malaika ama Mungu hatoi kusema kwamba mtamuona mtoto anabatizwa, ila anasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kuna kilichotolewa. Sasa aliyemtoa sio mtoto, anasema akamtoa mwana wake wa pekee. Biblia ya Kiingereza anatumia neno lile lile kwamba the son has been given, ili kila amwaminie. Nani? Yule mwana aliyezaliwa, sio mtoto aliyezaliwa. Yule mwana tuliyepewa, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Amen. Tutaelewana taratibu as we go along. Ukisoma hiyo Yohana 3:16 tumekwisha kuisoma, lakini Mathayo 3:16 anasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye, sio mtoto, huyu ndiye mwana wangu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 17:5 inasema kwamba alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likaiwaitia uvuli, na tazama sauti katoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay, hiyo tutakuja kuiona. Lakini kuna wakati mmoja nilikuwa nafundisha mahala fulani, nikajaribu kutoa tofauti ya haya maneno mawili ya mtoto na mwana. Amen. Watu wengi tunamjua kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ile Yesu Kristo ina maneno mawili ambayo yote yamebeba yale mtoto na mwana aliyezaliwa. Yesu ni mtoto aliyezaliwa, lakini Kristo ni title alionayo. Maana ya kwamba ile hadhi, ile heshima, ile mamlaka alionayo inaitwa nani? Kristo. Ndio maana huko duniani kuna watu wengi sana wanaitwa kina Jesus, wanaitwa kina Yesu. Na wapo mpaka nyakati hizo wakati Yesu anazaliwa kulikuwa kuna watu walikuwa wanaitwa kina Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa maana ya Kristo, hiki ni cheo ambacho anapewa yule alikirimiwa lile jina. Sasa Biblia inasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwana. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Nikawa najifunza mahala fulani katika kutofautisha hivi vitu vile. Ni sawa sawa watumishi wa Mungu, ni kama ukaichukua hii chupa. Si mnaiona watumishi wa Mungu eh? Hii chupa ukienda dukani unanunua hii chupa kama ilivyo, si ndio? Sasa unachokinunua sio hii chupa, unachokinunua ni ile content iliyoko ndani ya hii chupa. Yaani kwamba unakwenda una kiu ya maji, kwa hiyo unaambia naombeni maji ya ujazo wa lita 10 au lita 5 au lita 3. Kwa hiyo utakaponunua utatoa labda shilingi 500 au shilingi 1000, unanunua yale maji. Utaifungua ile chupa, utakunywa yale maji yaliyoko ndani. Ukishamaliza utaifunika, alafu utafanyaje? Utaitupa. So kuna kile kicontainer ambacho kimebeba content iliyoko ndani na kuna ile content yenyewe ambayo imebebwa na ile container. Sasa ukisoma Biblia inaonyesha kwamba ile container kilichobeba kitu ni kile kitoto. Yaani kuna kile kilichozaliwa ni mtoto ambacho ndani ya yule mtoto ndipo yupo Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaposema mtoto aliyezaliwa, kile ni kitu ambacho ni physical. Ndio maana Yesu anawaambia malaika, anawaambia wale malaika kwamba nendeni mtakaona kachanga.
Yaani ni katoto ambacho kanalia kama wanavolia watoto wengine. Ni katoto ambacho kikafinya kanaumia kama watoto wengine. Ni katoto ambacho kanaona njaa kama wanavyoona watu wengine. Ni katoto ambacho kanakasirika kama wanavyokasirika watu wengine. Sasa kile kinachoumia, kile kinacholia, kile kinachoonekana physically, yule sio Kristo, yule ni mtoto ambaye ndani yake yule ndo amebeba Mungu. Ndio maana anasema huyu anaitwa Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Tutakuja kuiona as we go along. Amen. Amen. Nataka tuvuke hapo, nataka tuende hapa. Bwana asifiwe sana. Nataka tuone umuhimu kwa nini tunajifunza hili somo siku ya leo. Amen. Mnakumbuka katika nyakati za Agano la Kale kulikuwa kuna hichi kitu kilikuwa kinaitwa sanduku la agano. Si mnakifahamu watumishi wa Mungu eh? Ilikuwa ni kitu kinaitwa nini? Sanduku la agano. Na ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna vitu vikuu vitatu. Kwanza kulikuwa kuna zile vibao viwili vilivyobeba amri 10 za Mungu. Amen. Lakini pia kulikuwa kuna fimbo ya Haruni ile iliyochipua. Ilikuwa imewekwa katika ile sanduku la agano. Lakini namba 2 kulikuwa kuna kopo la dhahabu ambalo ndani yake lilikuwa limebeba mana ndani yake. Kwa vile vitu vitatu Mungu alimwambia Musa atengeneze mti wa urefu kadha wa kadha, alafu ndani yake aviweke vile vitu vitatu, alafu alifunike. Sasa akishalifunika lile litakuwa linaitwa sanduku la agano. Sasa lilikuwa lina kazi yake, ndio tutaiona hapa leo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma katika kitabu hiko cha Kutoka 25 mstari wa 21 nasema kwamba weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku. Yaani maana lile sanduku Musa anaelekezwa juu ya lile sanduku utaweka kiti juu ya lile sanduku. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Anasema utakapoweka kiti juu ya lile sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya lile sanduku. 22 anasema nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema ambacho kipo juu ya sanduku la agano. Kwa hiyo ukisoma nyakati za agano la kale, nyakati hizo Mungu alikuwa amewaelekeza watengeneze sanduku la agano, na litakapokuwa linatembea lile sanduku linaashiria kwamba Mungu yupo pamoja na wale watu. Yaani wanapoliona sanduku limeenda pale wanasema Mungu ameondoka, yuko amekaa pale. Wanapoona sanduku limebebwa limepelekwa Mapinga wanasema Mungu wetu ameenda Mapinga. Likibebwa lile sanduku likapelekwa Kariakoo wanasema Mungu wetu yuko wapi? Yuko Kariakoo. Anasema kwamba mtaweka kiti ili mkitaka kuongea na mimi mtakuja kuongea na mimi nikiwa pale. Mimi nitawaonekania katika sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lile sanduku lilipoibiwa wakasema kwamba Mungu wa Waisraeli ameibiwa na amekwenda kuwekwa pamoja na sanamu la Dagon. Na wakiwa usiku kule ndani zikaanza kupigwa kati ya Mungu wa Israeli na Mungu wa Dagon. Maanake Mungu nyakati hizo alikuwa na keti na wana wa Israeli, lakini kupitia sanduku la agano. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Si kama tunaelewana as we go along. Amen. Amen. Anasema katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Unaona pale Waebrania anasema pia Ebrania 9:4, of course anaelezea content ya vitu vilivyomo ndani ya sanduku la agano la kale kama tulivyoona. Amen. Bwana naye atawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo iliyo ile pale. Bwana asifiwe sana. Tunajaribu kuona vitu kadhaa katika nyakati za agano la kale. Tumeona sanduku la agano la kale lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu katikati ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunakuja kuona kulikuwa kuna nguzo ya wingu na nguzo ya moto usiku. Vilikuwa ni vitu gani vilivyosema? Kutoka 13 anasema kwamba Bwana naye atawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Maanake ni Mungu atakuwa anatembea na nyinyi mchana kwa ishara ya wingu. Yaani kwamba mnapoliona wingu sio kwamba msema kuna mvua inataka kunyesha, ila mnapoliona lile wingu ni ishara ya kwamba Mungu anaotangulia yuko mbele yenu. Kwa hiyo nyinyi mtakapokuwa mnatembea kulifuata ile wingu, maanake mnatembea kumfuata Mungu kule aliko. Bwana asifiwe sana. Na anasema na usiku utakuwa kuna nguzo ya moto. Nayo nini? Ishara ya Mungu akiwa mbele yenu anatembea, mtakuwa mnaifuata ile nguzo ya moto. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilijaribu kuweka hiyo picha pale, sijui kama inaweza ikasaidia kuelezea hicho kitu. Nyakati za Agano la Kale kulikuwa kuna hizo vitu viwili, kwamba kulikuwa kuna nguzo ya moto usiku, na wana wa Israeli kama kusanyiko walikuwa wanatembea kule jangwani, wakiona ishara ya lile wingu, na wakiona ile nguzo, lile wingu kule juu mchana, wanasema ni uwepo wa Mungu unakwenda pamoja na sisi.
Kwa hiyo likikata kushoto na wenyewe wanakwenda kushoto, likikata kulia wanaenda kulia, likienda mbele wanakwenda mbele. Kwa nini? Ukiwauliza mnafuata, anasema yule ni Mungu anatuongoza njia. Yaani walikuwa wakiliona wingu, sio wanaona dalili ya mvua, bali ni wingu lilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu anatembea kuwaongoza njia mchana. Lakini usiku walikuwa wanaona nguzo ya moto, wakiona ile nguzo ya moto imewatangulia mbele, ni ishara ya kwamba Mungu yuko mbele yao, nao wanatembea kuifuata ile nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuja kuona nyakati za Agano Jipya, Waebrania anasema kwamba hapo mwanzo wewe Mungu uliwaonekania wana wako, mchana uliwaongoza kwa ishara ya wingu, na usiku uliwaongoza kwa ishara ya nguzo ya moto. Nao walipoviona vitu vile walikuwa na uhakika na walikuwa na ushuhuda na walikuwa wanatembea very confident kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, na walikuwa wanamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ukiona katika kitabu kile cha Kutoka 13:21 mpaka 22 imeeleza kwa habari hiyo. Lakini kulikuwa kuna ishara nyingine pia katika nyakati za Agano la Kale ambayo ilikuwa inaashiria uwepo wa Mungu katikati ya taifa la Israeli. Kwa mfano, ukiona pia walipokuwa wakijenga hema ya kukutania na wameweka kituo, Biblia inasema kwamba kule juu kulikuwa kuna wingu linatanda juu ya ile hema ya kukutania. Sasa ukiona pale anasema Kutoka 40:33, anasema nao watakapoliona lile wingu limeketi juu ya ile hema ya kukutania, maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu, yani Mungu yuko katikati yao kwa ishara ya lile wingu. Na watakapoona lile wingu limeanza kutembea, wanasema Mungu anaanza kuondoka mahali hapa, ametuambia tuanze kuondoka. Kwa hiyo wanaanza kutembea kuelekea lile wingu linapofanyaje? Linapoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma hiyo Kutoka 40:34, nasema ndipo lile wingu likaifunika hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. 35 nasema wala Musa hakuweza kuliingia hema ya kukutania kwa sababu ya lile wingu likaa juu yako, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuka kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata Musa alikopanda mlimani kule juu, wakati amekwenda kukutana na Mungu na kuongea naye, walimuona kwamba anaongea na Mungu kupitia ishara ya wingu juu ya ule mlima Sinai. Bwana asifiwe sana. Si kama tunaenda pamoja watumishi wa Mungu, eh? Najaribu kuweka vitu vinavyoonyesha ishara ya uwepo wa Mungu katikati ya taifa nyakati za Agano la Kale. Tumeona sanduku la agano, tumeona ule mwanga wa moto, nguzo ya moto, tumeona wingu mchana, tumeona wingu katika hema kutania, tumeona wingu katika mlima Sinai. Vyote hivi vilikuwa ni viashiria vya kuashiria kwamba Mungu yuko pamoja na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtumishi wa Mungu wakati anafundisha ametugusia katika ile andiko la mimi nikaona niliweke pale, lakini limegusia the same thing Mel. Wakati tunajifunza mtumishi wa Mungu tunajifunza kwa habari ya umoja na umuhimu wa kuwa pamoja. Alisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 5 na of course alifocus mstari huo wa 15, wa 14, lakini ukianzia wa 13 unaelezea almost the same thing. Unaelezea juu ya lile wingu na namna gani ambao lilikuwa likijaza utukufu katika nyumba, wanaamini kwamba ni ishara ya kwamba Mungu yuko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna item moja ya mwisho alafu tuendelee katika kuconclude somo letu. Si kama mnaiona hiyo picha watumishi wa Mungu? Ushakuiona before? Bwana asifiwe sana. Sasa hii naomba nichukue kama dakika moja kuielezea. Mara chache kaongelewa hiyo picha, sijui kama unaweza ukawa unaiona, lakini nyakati hizo za Agano la Kale kulikuwa kuna watu wanaosimama kama waamuzi, yani kama judges, kama watu wanaofanya maamuzi ama mashauriano, kama leo tunapoenda mahakamani alafu kuna hakimu anakaa pale kushtaki kwamba kati ya huyu na huyu nani amekosea na nani ana haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyakati za Agano la Kale Mungu alikuwa amewaelekeza kuvaa kitu kama hiki pale kifuani, yule kuhani pekee ndo anakivaa kile kitu. Sasa hiki kitu kilikuwa kinaitwa Urim na Thummim. Sasa kazi yake ilikuwa nini? Kwamba ile ilikuwa ni kama ni kimkoba fulani unakivaa, alafu kina kimfuko kwa hapa mbele. Ndani yake kunawekwa mawe mawili. Moja ni jeusi na moja ni jeusi na moja ni jeupe. Sasa yule panapokuwepo na mabishano baina ya watu wawili ama pande mbili kwamba hatujui nani amekosea na nani amefanya haki, Biblia ilikuwa inasema katika kuhukumu nani amefanya haki na nani amekosea, Ilikuwa imeelekeza kwamba kuhani atavaa hilo vazi na ndani yake ataweka yale mawe mawili ambayo yalikuwa yanaitwa Thumimu na Urimu. Sasa yale mawe, kwamba kwa mfano umekuja wewe, kuna watu wawili wamekuja na mmoja amekosea, mmoja hajakosea, lakini wote wanasema hatujakosea. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba kuhani atakapoingia kule ndani, wale watu wawili wataitwa na kila mmoja atatumbukiza mkono katika lile fuko. Ukitoka na jiwe jeusi, maana yake ni kwamba wewe unaonekana umekosea. Ilikuwa inaitwa Urimu na Thumimu, vilikuwa vinatumika kufanya maamuzi ama kutoa hukumu za haki nyakati hizo. Yaani kwamba mimi sikuwepo wala hakuna mtu aliyekushuhudia. Wakati huo hakuna CCTV, hakuna kamera wala hakuna mashuhuda. Shuhuda walikuwa ni Urimu na nani? Na Thumimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuja kuona hata nyakati fulani walipokuwa wanapigana vita, ukisoma hiyo nafasi 27, utakuja kuona kwamba Yoshua alitafuta kujua haki iko sehemu gani. Alitafuta kumwona Mungu atoe hukumu kupitia Urimu na Thumimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuuliza kwa hukumu ya ile Urimu na Thumimu mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Soma hata hiyo Samueli pia ilitokea vile. Mtumishi wa Mungu Sauli akiwa mfalme anataka kujua